Mtu akupe hela ya muhuri ndio umpe barua umcheleweshe, hatutaki hayo mambo. Lakini pia na wale walioteuliwa kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi, hongereni sana kwa ushindi mkubwa. Jana nimwaambia wenzenu, kazi mlioiomba mmeipata, ni kazi ya utumishi. Tutawashangaa mkitugeuka mkaenda pale mkaanza kupandisha mabega, mkaanza kufifisha huduma kwamba mpaka mtu akupe hela ya muhuri ndio umpe barua umcheleweshe. Hatutaki hayo mambo. Isije kama ile nilikuwa naona kwenye vichekesho wanasema msemo wa Hindi, omba kaji kono nyuma, pata kaji kono mbele. Omba kaji kono nyuma, pata kaji kono mbele. Mmeipata kazi ya utumishi, huduma kwanza, sio pesa. Yaani mwananchi anatakiwa aende polisi, hana uwezo, unataka ukamkwamishe kwa sababu tu hajatoa hela ya kwa ajili ya muhuri. Tunao mashabiki wetu, tunao wapenda maendeleo ambao wanaridhishwa na kazi nzuri zinazofanywa na serikali ya CCM, wanaridhishwa na usimamizi wa amani na utulivu tulionao, wana mapenzi na Chama cha Mapinduzi japo sio wanachama. Hao nyie mnawajua katika maeneo yenu, twendeni tukahamasishe wote wajiandikishe katika daftari la wapiga kura. Mabalozi, nyie ndio mnaishi na watu wetu huko. Mabalozi ndio walezi wa wanachama wa CCM huko. Uongo kweli? Wanachama wako katika mashina, wako katika matawi. Mashina akifanya kazi vizuri, tawi litafanya kazi vizuri. Uongo kweli? Tawi akifanya kazi vizuri, kata atafanya kazi vizuri. Hivyo hivyo, kata akifanya kazi vizuri, wilaya itafanya kazi vizuri, mkoa utafanya kazi vizuri. Na sisi huku taifa, mimi mwenyewe nikitoka nikitamba, tuna wanachama milioni 12, lakini najua wanachama hao wanalelewa na mabalozi wa Chama cha Mapinduzi, wanalelewa na viongozi wa matawi na kata. Jipigieni makofi kwa kazi nzuri mnayoifanya. Kwa hiyo niwaombe na kuwahamasisha kwamba kuanzia tarehe 17, sio nadharia, sio kuweka tu kwenye taarifa kwamba ratiba ya daftari katika mkoa wetu wa Dar es Salaam ipo kuanzia tarehe 17 mpaka tarehe 23, tumejipanga kuhakikisha tunafanya kata. Kila mmoja katika eneo lake. Nataka mabalozi wafanye kazi katika maeneo yao, kazi nzuri ya uhamasishaji tuifanye, matawi mfanye, kata mfanye, jumuiya za chama fanyeni. Akina mama, hata hapa tukiangalia akina mama ni jeshi kubwa, wako wengi. Vijana wako, fanyeni. Hao wa umoja vijana mnaowataja wamejiandikisha, hao UWT wamejiandikisha, hao wazazi wamejiandikisha. Kwa hiyo ni kazi ya kila mtu, na sisi tunaamini utendaji upo katika ngazi ya chini zaidi kuliko juu. Yaani utekelezaji unakuwa unafanyika zaidi katika ngazi ya chini. Huko ndio waliko watu. Huku wilayani ni kuratibu tu. Watu wako kwenye mashina, wako kwenye matawi, wako kwenye kata. Kwa hiyo wilaya tokeni, simamieni zoezi hilo. Mkoa tokeni, simamieni zoezi hilo. Mabalozi wapeni ushirikiano, watu wa matawi waweze kuhamasisha watu wajiandikishe.
Tusifanye makosa. Mkoa wa Dar es Salaam ndio wenye wapiga kura wengi kuliko mkoa wote Tanzania. Hizo ni takwimu. Kwa hiyo hilo ndio ambalo nimekuja kuwakumbusha kama mlezi. Sisi tumekuwa mfano wa kila kitu mkoa wa Dar es Salaam, msiniangushe katika swala la uandikishaji. Tumefanya mambo makubwa katika Dar es Salaam, tusijikwae katika uandikishaji. Naomba hilo, tukitoka hapa mweke katika ratiba zenu, tarehe 17 tunakwenda kusimamia hamasa ya uandikishaji. Balozi anaanza kwamba mimi na watu gani walioko hapa, lazima uwajue, lazima wahamasishe wana CCM katika maeneo hayo. CCM oye! Wangapi wako tayari kukubaliana nami katika hamasa hii kwamba kuanzia tarehe 17 mpaka 23 tunakwenda kuhamasisha kuongeza kura za Chama cha Mapinduzi, tunaenda kuhamasisha kujihakikishia ushindi kwa Chama cha Mapinduzi. Jipigieni makofi tafadhali. Mengine sisemi sana, maana jana nilipiga sana, wamepoteana huko. Mjadala ni makala makala, matusi, kejeli, lakini dozi imewaingia. Na mimi nasema umeingia katika mfumo nilioutaka. CCM oye! Maana jana niliwaambia uchaguzi utafanyika, hamna mtu yeyote wa kuzuia uchaguzi, ni porojo tu. Wamekasirika hao, huyu Makalla huyu, hii zoezi letu la kwenda kukwama, lazima tumjibu. Nijibuni, niko tayari na mtaingia kwenye mfumo anaotaka. Nimewambia mnapoteza muda, wanawadanganya, uchaguzi utafanyika, mnachanga hela, hela zenyewe hawataki uchaguzi, hela zenyewe wanasema si wanakuja kuhamasisha umma ukatae uchaguzi. Umma, CCM ina umma mkubwa kuliko chama chochote.